Nasibu Mkomwa, producer wa show ya Joga Bonito na Crown Sports, na wenyewe kwa sasa hivi, kwa jinsi ambavyo nimemsikia George, kama nimemsikiliza kwa makini sana, amesema watu wengi walikuwa wanajua kwamba Simba kwa vile wachezaji wameondoka basi itafanya sajili nyingi, au Simba haijachukua kombe basi itafanya sajili nyingi sana. Lakini kwa jinsi alivyozungumza hapo Ahmed, imenipa picha kwamba huenda Simba wasifanye sajili nyingi sana, tuseme hata zinaweza zifikia hata 10 au kama 17 kama ilivyokuwa last season, au hata 15, 11, hata 10 tu inaweza isifike. Lakini huenda wakawa wanasajili wachezaji ambao wana uhakika kabisa kwamba wakija moja kwa moja wanaenda kuclick moja kwa moja.
Yeah, wanapaswa kufanya smart signings. Unajua hiki ni kipindi ambacho hupaswi kuwa na papara nyingi. Kwenye football huko Kiza tunasema unaweza ukawa na tatizo na ukajua jawabu la hilo tatizo, lakini kinachohitajika zaidi ni utekelezaji.
Ndio.
Yaani kujua jibu kwenye tatizo ambalo linakusumbua peke yake haitoshi.
Ndio.
Namna gani unawajibika na kutekeleza kile ambacho unaamini ukifanya utakuwa katika nafasi sahihi zaidi ya kusonga mbele. Na Simba hapo ndipo ambapo huwa wanakutana na vikwazo kwenye hilo eneo. Wanajua shida iko wapi. Shida ipo kwenye namna gani wanafanya sajili kwenye haya madirisha kadhaa yaliyopita, lakini namna gani wanaenda kufanya utekelezaji uliokuwa bora ili kuhakikisha wanapata wachezaji ambao watakuja kujaribu kuipeleka Simba kwenye next level. Changamoto ndio inakuwa hapo, na nimekuwa nikisema mara zote ya kwamba kwenye huu mradi wao Simba ambao umeanza msimu uliopita, si kila mchezaji ambaye alisajiliwa msimu uliopita basi ni mchezaji mbaya, na si kila mchezaji ambaye alishindwa kuperform msimu uliopita basi ni mchezaji mbaya.
Ni mchezaji mbaya.
Kuna mchezaji anaweza akashindwa kuperform msimu mzima na akahitaji muda zaidi, maybe msimu wa pili akaonyesha kitu cha ziada. Utofauti ni kwamba bado Simba wanaenda wanakinzana na kauli yao. Ukiwaambia watu unajenga timu, basi hata kwenye taswira ya ndani uwe na unaishi kwenye uhalisia huo kwamba tunajenga timu. Usiwaambie tu watu ili kuepusha pressure ya kwamba siku ukikosa kuchukua vikombe basi watu wasidoubt chochote kwa sababu wanaamini timu ipo katika ujenzi. Hiyo sera ianzie ndani pia. Kwenye ujenzi wa timu unapaswa kuwa bora sana kwenye scouting. Wachezaji utakaowaleta ndani ya timu si tu baadhi labda 6-7 wameshindwa kufanya vizuri, basi au 6-7 wote lazima muwaache. Ni lazima muassess, lazima mkae na wataalam na wachezaji wenyewe. Shida ilikuwa wapi? Inawezekana ni mazingira, inawezekana ni aina ya uchezaji wa timu, mchezaji alikuwa anahitaji kuadapt zaidi. Nitakupa mfano hai, mtu kama Budo Mutale. Budo ni mechi ya kwanza kabisa ya Simba Day alionyesha kitu cha tofauti. And then akapata changamoto, akawa anashindwa kuperform, nikawa alipoteza confidence kabisa. Ile hali yake ya kujiamini, ule ujasiri wa kuonyesha matamanio yake akiwa kiwanjani ni kama ulipotea moja kwa moja. And then baadaye mwishoni mwa msimu Budo akaja kurevive, ni kama akaanza upya tena, akacharge na akaanza kuonyesha kitu cha tofauti ndani ya timu. Kwa hiyo mitazamo ya watu ambao walimkataa baadaye waliamka na kuanza kumsupport, unanielewa?
Kumsupport, yeah.
Na ndio maana huwa anasema of course washabiki wana haki ya kufanya hivyo, lakini pia hata washabiki na wenyewe wanapaswa kubadilika, kwa sababu hawa wachezaji wanahitaji support muda wote. Ukikaa na mpinzani wako afa anaona una kabisa unamprovoke mchezaji wako, anaona kabisa hii ni timu ambayo kuanzia nje tu ya uwanja haina mshikamano, haina uimara na wapo kwenye meza moja. Kwa hiyo sometimes wajue kuwalinda wachezaji. Pressure ipo kwa sababu mtademand matokeo, lakini angalia na aina ya wachezaji waliopo ndani ya timu. Simba kwenye hii sera ya usajili walizingatia pia factor ya umri, kwa maana kuleta wachezaji wenye umri mdogo. Unapoleta wachezaji wenye umri mdogo miaka 21, 22, 20, yes, kwa dunia ya sasa ni wachezaji ambao wako tayari kucheza michezo ya kimashindano, lakini vipi kuhusu mental resilience kwao? Yani ule utulivu, ukomavu wa kiakili, bado still wale ni vijana wenye umri mdogo tu, haijalishi ule utofauti wanaoleta uwanjani.
Yeah.
Kwa sometimes kuna mazingira nje ya uwanja yanaweza kawa affect katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo nafikiri kitu kingine, Hamed kila atakapohojiwa, hata kama Simba kuna changamoto kiasi gani, anajua namna gani ya yani kuwafariji, kwa sababu kuwafariji watu wa Simba, kwa sababu kipindi ambacho Simba amekipitia ni kipindi kigumu sana.
Still anakuwa na
Kwa hiyo wasiishie tu kuwafariji hawa watu peke yao, Utekelezaji, utendaji ndani ya timu ndio kitu muhimu zaidi, kwa sababu kama utaenda kufanya signings ambazo na sio kila mchezaji ambaye atakuja kwenye timu kiza atakuja kuclick moja kwa moja, unanielewa?
Ndio.
Au atakuja kuanza kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Yatatajwa hapa majina makubwa kwenye hili dirisha la usajili, alafu mchezaji ambaye atakuja kupick labda ni mtu ambaye hakuna mtu aliyedhania labda huyu mchezaji atakuja kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu sana nilichokichukua kutoka kwa Hamid ni kumtaja Fadlu kuhusika katika usajili.
Katika sajili ambazo zitafanyika au zinafanyika kuelekea msimu ujao.
Yes, ni jambo zuri. Anajua misingi ya uchezaji kwenye timu yake, sifa za wachezaji ambao anawahitaji, na nilichokinoti ni kwamba Fadlu anahitaji wachezaji ambao wako more technical zaidi, yani wana ule ufundi wa hali ya juu, na ndio maana unaona kwenye timu yake vitu ambavyo vilikuwa vinawaangusha kwenye baadhi hata ya michezo, mfano hususan kwenye michuano ya kimataifa, ni kukosa kwenye baadhi ya yani kwenye baadhi ya maeneo walikosa wachezaji waliobarikiwa ufundi wa hali ya juu. Unajua kwenye msingi mama wa mchezaji ni ufundi kiza.
Ndio.
Ondoa mbinu, ondoa sijui masuala ya mifumo, sijui tutacheza 442, 433. Mchezaji akilaki tu ile technicality, ule ufundi mguuni, uwezo wa kupasia, uwezo wa kufanya dribbling, kukokota mpira, uwezo wa kupokea mpira, mguso wake wa kwanza kwenye mpira, unanielewa? Vile vitu kama vinamsumbua, hata umpe mbinu 1000, hata umtengenezee drills 100, hawezi kufanikiwa kwa sababu kwenye foundation, kwenye msingi hayupo sawa sawa. Huyo mchezaji hawezi kucheza under pressure. Huyo mchezaji ni ngumu ukimwambia tunataka kujenga mashambulizi yetu kutokea nyuma, ata accept tu kwamba sawa mwalimu, lakini katika utekelezaji itampa tabu, kwa sababu watu wakipress unakuta touch yake ya kwanza sio nzuri. Mfano tu kwenye mchezo wa fainali, unaweza ukakumbuka goli ambalo Simba alifungwa ilikuwa ni goli la pili nafikiri, Kamara ule mpira aliopiga kwenda kwa Kagoma, umenielewa? Kwenye lile eneo una expect tu mchezaji anayecheza kwenye eneo la midfield kuwa na uwezo wa kuscan ama kunusa hatari muda wote kiwanjani. Kwa sababu timu inapotoka unaangalia mpira unakotokea, lakini tunatoka kule tunaenda huku, kwa lazima uscan huku tunakoelekea, kuna uwiano sahihi hapa, nipo katika sehemu sahihi, touch ya kwanza ina reflect tukio gani ambalo linafuata. Kwa kama mguso wa kwanza wa mpira kwa mchezaji sio haupo sawa sawa, ni ngumu huyo mchezaji kujaribu kufanikisha mambo mengine ndani ya timu, na ndio maana nilikuwa nawaambia baadhi ya vijana pale Soka City Kigamboni, nikamwambia ukiwa na mguso wa kwanza mpira ambao ni mbaya, una kill momentum ya timu. Kwa hiyo na momentum ya timu ni mwelekeo wa timu na ile nguvu ya kisaikolojia endapo timu inajaribu kushinikiza jambo fulani, aidha kushambulia ama kuposesi tu mpira.
Sawa sawa.
Kwa kama una touch mbaya, mwisho wa siku utaangusha hata wenzio kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri no, hata ukiangalia wachezaji ambao wanatajwa, ukiwafuatilia tu unaweza usiangalie namna wanavyofunga, ukaangalia tu masuala ya kiufundi tu yale, anapokea vipi mpira, position yake ipo vipi, body shape yake ipo vipi.
Sawa sawa. Evansi, pengine hicho ndio kitu ambacho Mwalimu Fadlu alikuwa anakihitaji zaidi, na kwa sababu hata msimu uliopita kuna wachezaji ambao aliwasajili yeye mwenyewe, baada ya kuja tu akasema mimi nahitaji wachezaji wa namna fulani, na wakaja, ikiwemo Leonel Ateba na goalkeeper Pimpin Kamara.
Yeah. Pin Kamara.
So pengine inawezekana kuelekea msimu ujao hiki ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka, na pengine msimu uliopita ni kama alikimisi hivi. Atakuwa na deni kiasi gani kwa wanasimba endapo atashindwa kufikia yale malengo, wakati sajili katika hizi sajili ambazo zinafanyika sokoni kwa asilimia zaidi ya 90 imehusika?
Naamini kwangu mimi bado atakuwa hana deni. Yaani kama timu itaweza kuvuka kilichopatikana msimu huu, sidhani kama inaweza ikawa ni sehemu ya kumdai, kwa sababu tunazungumza ndani ya miaka miwili. Yes, Simba ina demand matokeo, Simba ina demand ubingwa, lakini tukienda kwenye picha ya uhalisia, ubingwa unapatikanaje? Lazima uwe na timu bora ambayo inaweza compete kwenye michezo yote ya ligi, kwenye michezo yote ya FA, kwenye michezo yote ya klabu bingwa barani Afrika. Uwe na timu ambayo inaweza compete, uwe na ukubwa wa kikosi ambacho kina uwiano sawa. Unaweza ukawa una kikosi kipana ila huna kikosi kikubwa. Yaani wewe wachezaji wako ni wengi kwenye timu, ila qualities ni mbingu na ardhi. Yaani aliyeko ndani na aliyeko nje, kuna muda mpaka unawaza hata kufanya sababu, kwa sababu unajua nikifanya mistake nikamtoa labda John Chazao, siwezi kupata mchezaji ambaye anaweza kanipa hata robo ya ambacho John Chazao anakitoa. Kwa hiyo hichi